Maandalizi yetu ya tamasha la Pasaka yanaendelea. Kama ambavyo nimetamka toka awali kwamba tamasha letu la kipindi hichi ni tamasha zuri na litakuwa ni kubwa na litakuwa ni tamasha kubwa la kimataifa ambalo ni tamasha la kihistoria. Na pia mkumbuke kwamba tuna muda mrefu sana hatujafanya matamasha, takriban miaka 7-8 katika mkoa wa Dar es Salaam. Sasa tumekuja kivingine na ujio wetu ni mkubwa. Leo tunaanza kutambulisha sasa waimbaji ambao tulikuwa tunazungumza nao. Kwa hiyo kuna waimbaji wengi wamesha confirm. Tuna mwimbaji ambaye anatokea nchini Kenya anaitwa Tumaini Akilimali. Tumaini Akilimali amekubali kushiriki kwenye tamasha la Pasaka ambalo litafanyika tarehe 9 mwezi wa 4 katika uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mwimbaji anaitwa Tumaini anatokea nchini Kenya. Kuna mwimbaji mwingine ambaye ni mwimbaji kutoka nchini Rwanda. Huyu mwimbaji kutoka nchini Rwanda anaitwa Joshua Ngoma. Joshua Ngoma ni mwimbaji mkubwa sana kutoka nchini Rwanda. Naye amethibitisha kushiriki kwenye tamasha la Pasaka litakalofanyika tarehe 9 mwezi wa 4 hapa Dar es Salaam. Pia sio mwimbaji huyo huyo tu, tuna waimbaji wengi ambao wamethibitisha kushiriki. Tuna mwimbaji mwingine ambaye anaitwa Upendo Nkone. Huyu ni mwimbaji wa hapa kwetu Tanzania, naye amethibitisha kushiriki kwenye tamasha la Pasaka. Tuna mwimbaji anaitwa Ambwene Mwasongwe, naye amethibitisha kushiriki tamasha la Pasaka. Tuna mwimbaji mwingine ambaye anatokea nchini Congo, anaitwa Mass Masilya. Huyo anatokea nchini Congo, ni mwimbaji mkubwa na huyo hajawahi kukanyaga katika ardhi ya Tanzania. Ni mara ya kwanza anaingia Tanzania, ni mwimbaji mkubwa kimataifa. Yeye makazi yake anaishi Kongo, anaishi Marekani, ni mwimbaji ambaye hajawahi kukanyaga kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ni mara ya kwanza anakanyaga kwenye tamasha la Pasaka. Nataka niwaambie tamasha hili ni tamasha kubwa. Litakuwa na waimbaji wengi, waimbaji nguli, waimbaji wazito, waimbaji wa kimataifa ambao mimi naweza kusema hajawahi kuingia hapa Tanzania, hajawahi kukanyaga Dar es Salaam, ni kwa mara ya kwanza. Wataona na watathibitisha Watanzania kwenye tamasha hili ambalo ninavyosema ni la kihistoria, ni la kihistoria kweli. Na tuna waimbaji wengi wa kutoka hapa nchini kwa Tanzania kama vile Zablon Singers, nao wamethibitisha kushiriki tamasha hilo. Joshua Mlelwa wamethibitisha kushiriki tamasha hilo. Tutaendelea kuwataja waimbaji wengi wengi. Sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na waimbaji wa kutoka nchini South Africa, tuko kwenye mazungumzo na waimbaji kutoka nchini Uingereza, na tuko kwenye mazungumzo na waimbaji kutoka nchini Marekani. Tunataka tuhakikishe kwamba tamasha hili linakuwa ni tamasha la kihistoria. Tunaposema tumerudi tena, tunamaanisha kwamba Msama Promotion tumerudi tena. Jiandaeni na tamasha zuri, tamasha kubwa, tamasha la kihistoria. Na kwenye tamasha hilo kutakuwa kuna vitu vingi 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 sana, kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais wetu ametimiza miaka 2 katika uongozi wake. Tuna mambo mengi ambayo tutafanya siku hiyo. Kuna mambo mazuri mheshimiwa amefanya, tutayazungumza siku hiyo. Kuna mambo mengi kama mwenyewe anasema tuombee nchi yetu, Mheshimiwa Rais akasema pia tutaiombea. Kuna mambo yatakuwa mambo mengi kwenye tamasha la Pasaka. Si tamasha la kukosa. Jiandaeni kwenye tamasha la Pasaka la mwaka 2023. Tamasha hili ni tamasha si la kukosa.
Msama Promotion tumejipanga vyema kabisa. Nikiongelea kwenye swala la mziki, tumejipanga vizuri sana. Tayari waimbaji ambao Msama Promotion imeconfirm kuhudhuria katika tamasha la Pasaka tayari wameshatuma technical rider zao na tayari zimeshafanyiwa kazi, kwa sababu kadri miaka zinavyozidi kwenda mziki unabadilika. Kwa hiyo waimbaji wengi sana hata wa hapa nchini Tanzania wameconfirm kufanya live. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila mwimbaji anatuma technical rider yake kwamba ana waimbaji wangapi na nini, aandaliwe mic ngapi, aandaliwe nani keyboard ngapi, aandaliwe magitaa mangapi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tayari tumeshapata kampuni nzuri kabisa ambalo linahusika na mambo ya vyombo ambayo watakuja kufunga sound ambazo zitafungwa siku 2 kabla. Watafanya sound check, watafanya rehearsal waimbaji wote. Kwa hiyo hii tamasha tukiwaambia ni la kimataifa, ni tamasha la kimataifa kweli, kwamba Msama Promotion wamerudi kwa kishindo, tumerudi kwa kishindo kweli kweli. Tukiendelea lakini pia kuadhimisha au Kusherehekea miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli amefanya mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Tuko na amani, tuko na furaha, mambo ni mazuri, tunaendelea vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kujisikia vizuri, hata wasanii tunaendelea kupata mikopo, tunaendelea kupata pesa za kutosha na tunaendelea kufanya mziki kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunavyoendelea kuadhimisha miaka miwili katika kusherehekea na kumpongeza Mheshimiwa Rais, tunafanya tamasha kubwa la kihistoria ambalo halijawahi kufanyika. Waimbaji kama ambavyo mkurugenzi ameendelea kuongea, tutakuwa na mwimbaji mkubwa kabisa kutoka Congo ambaye anaitwa Mass Masilya. Huyu ni mwimbaji mzuri sana na ana hit song nyingi sana ambazo amefanya. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na waimbaji wakubwa sana. Mmoja wapo ndio huyo Mass Masilya ambaye ameconfirm kabisa, amekuwa na safari nyingi za nchi za nje, lakini akasema lazima ashuke Tanzania kwenye tamasha ambalo amekuwa akilisikia kwa miaka mingi la Msama Promotion. Kwa hiyo watu waendelee kujiandaa na waendelee kujipanga vyema kuhakikisha kwamba tamasha hili litakuwa zuri kuliko wanavyofikiria. Asante sana.
Kama ambavyo tumezungumza kwenye maandalizi yetu ya tamasha la Pasaka ni kwamba Mheshimiwa Rais alipokuwa akitoa neno kwa ajili ya Wakristo mfungo wa Kwaresima, alitamka Mheshimiwa Rais na nukuu, tuombee nchi yetu, tuombee Watanzania. Na ni kweli katika tamasha la Pasaka yako mambo mengi ambayo tutayafanya. Moja hapo ni tutaombea nchi yetu, tutaombea viongozi wetu, tutaombea taifa letu. Mnavyoona dunia sasa hivi ina mambo mengi sana, matetemeko ya ardhi, mafuriko, vurugu mechi, vimbunga vingi sana vinapiga kila nchi. Unavyoona magorofa mengi yanaanguka huko kwa ajili ya matetemeko ya ardhi. Kwa hiyo nchi yetu lazima tuikabidhi mikononi mwa Mungu ili na sisi Mungu atuepushe na hayo majanga. Kwa hiyo kupitia tamasha ya Pasaka ni moja ya mambo ambayo mambo mengi tutayatakuwepo kwenye tamasha ya Pasaka kuiombea nchi yetu kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyotuagiza kwamba tuiombee nchi yetu. Sisi tutaombea nchi katika tamasha la Pasaka, tutaombea viongozi wetu ili Mwenyezi Mungu, Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi, aiepushe nchi yetu na majanga hayo ya matetemeko, vimbunga na kadhalika. Kwa hiyo tamasha litafanyika tarehe 9 mwezi wa 4 hapa Dar es Salaam, uwanja Uhuru. Mimi nawaambia Watanzania wajiandae, tamasha itakuwa na vitu vingi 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 sana.